Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi. Lakini siku ya leo nataka nikupitishe kwenye utafsiri wa ndoto, ambao ndoto hii watu wengi sana wamenihadisia ndoto hiyo, wakaniandikia wakitaka tafsiri, na mimi nataka nikupe tafsiri. Na utakapoiota ndoto hii uwe na uhakika kama una mke ama ni mwanamke una mume, ukae na kujua mume wako anakusaliti. Kama una mpenzi basi ukiota ndoto hii ukae na kujua mpenzi wako anakusaliti. Mtu yoyote ambaye atakayepata ndoto hii akae na kujua anasalitiwa na mke wake au na mume wake ama na mpenzi wake. Natambua katika mahusiano yapo mahusiano, watu wanaoishi katika mahusiano ya mapenzi ya kawaida, wapo watu wanaishi katika ndoa, wapo watu walioolewa na wapo watu waliooa na wapo watu wako kwenye uchumba. Kwa hiyo utakapoiota ndoto, kwa mfano kama wewe una mke wako, utakapolala kisha utakapoota kwamba mke wako unamkuta katika ndoto ama unamuona katika ndoto yuko uchi, anatembea hadharani na watu wanamuangalia. Yaani katika ndoto hiyo inatokea wewe unamuona mke wako na watu wengine wakimshangaa mke wako akiwa uchi mtaani, lakini yeye mwenyewe akiwa anaendelea na shughuli zake. Ukiota ndoto hiyo basi ukae na kujua na uwe na uhakika kabisa mke wako huyo anakusaliti. Nikisema anakusaliti, maana yake ni mtu ambaye ana mahusiano na mwanaume mwingine ambapo wewe hujui. Sasa kwenye ndoto ndio unaoneshwa na tafsiri ya ndoto hiyo inakuwa ndio hiyo. Lakini kama wewe ni mwanamke pia umelala umeota unaona kabisa mume wako anakuwa yuko uchi na anatembea barabarani yuko uchi na watu wote wanamshangaa, lakini yeye mwenyewe anakuwa anaendelea tu na shughuli zake. Uwe na uhakika kabisa kwamba ndoto hiyo tafsiri yake ni kwamba mume wako huyo anakuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwingine, na huenda akawa ameoa kabisa bila wewe kujua. Kwa hiyo ukipata ndoto hiyo ni taarifa, hiyo ni taarifa ambayo unaokuwa unaletewa wewe ya kuoneshwa kwamba kuna shida inayoendelea katika mahusiano yenu. Lakini pia kama wewe labda huyo mtu sio mke wako, ni mchumba wako, pia ukamuota hivyo hivyo anakuwa yuko uchi mtaani na watu wanamshangaa, kama ni mpenzi wako ukae na kujua huyo mwenzi wako ana mtu wake mwingine baada ya wewe, yani ameanzisha mahusiano na mtu mwingine. Na nimeamua upate tafsiri ya ndoto hii ili upate kuelewa, kwa sababu sisi katika uganga wa jadi wa asili huu tuliokuwa nao tunavyo vitu vya kuweza kufunga hiyo hali isitokee. Utakapomuotea ndoto hiyo, haina maana kwamba huyo mtu wako ndio umuache, haina maana kwamba hayo mahusiano yako ndio yafe. Hapana, ni lazima uweze kuchukua hatua, maana natambua wapo watu waliopenda watu ambao inatakiwa wawadhibiti, na hili siweze kukutokea hiyo kama labda hujapata ndoto kama hiyo, lakini unahisia. Sisi waganga wa jadi tuna uwezo wa kuweza kufunga watu wasisalitiane. Kwa hiyo kama wewe umepata ndoto kama hiyo na umepata tafsiri ya kujua maana yake ni umesalitiwa na mpenzi wako, njia ya kuweza kufanya, mimi Dr. Mandoto nakushauri ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza utatakiwa kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, unipe jina la huyo mtu uliomuotea ndoto, kama ni mpenzi wako, kama ni mchumba wako, kama ni mke wako, kama ni mume wako. Tunachofanya ni kuweza kumfunga, tunamfunga kabisa ili hali kama hiyo iweze kuachika. Maana kabisa tunachokifanya ni kumfarakanisha yeye na huyo mtu ambaye aliyokuwa na mahusiano naye. Tukishamfarakanisha, tunachokifanya ni kumfunga sasa ili asiweze kwenda nje kinyume na wewe, asiweze kukusaliti. Maana itambulike sisi binadamu tunapoumbwa, wanawake kwa wanaume, tunakuwa tuna tamaa zinazokuwa zinatusumbua, na dunia tunaoishi leo inakuwa na changamoto nyingi sana, na ndio maana unaona watu wanaweza kusalitiana, ndoa nyingi zinaingia kwenye changamoto, uchumba mwingi unakuwa unavunjika, na watu wengi sasa hivi sio waaminifu. Kwa hiyo namna ya kuweza kudhibiti hali kama hiyo ni kuweza kutuona sisi wataalamu kama mimi Dr. Mandoto, tukapata jina la huyo mtu wako tukaweza kumdhibiti ili asije akakusaliti tena. Tukifanya hayo, ina maana kwamba itakuwa ndio mwisho kabisa ya yeye kuweza kukusaliti. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kama ukiota ndoto mpenzi wako, mke wako, mume wako ama mchumba wako yuko uchi, ukae na kujua mtu huyo anakuwa anakusaliti, na namna ya kuweza kufanya ni kutupatia jina lake mtu huyo ili tuweze kumfunga. Tumesema kwamba sio mwachane, ni kuweza kudhibiti hali kama hiyo isitokee. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto ni bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, mtoa tafsiri wa ndoto, lakini pia katika chaneli yetu hii unapata unajimu. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili tuweze kupata familia kubwa ya Mandoto TV, ili kuweza kupata elimu na sisi mtupe nguvu ya kuweza kuweka elimu kama hizi ili mpate kujifunza. Lakini kama una shida yoyote, biashara zako labda haziendi vizuri, wewe ni mwanamke umesalitiwa na mume wako, labda ulikuwa na mwanaume sasa amekufukuza nyumbani, labda wewe ni mwanaume pia ukioa wanawake wanakukimbia, kile unachokifanya maisha yako hayaendi vizuri, labda una biashara yako haiendi vizuri, Dr. Mandoto kupitia Mandoto TV unaweza kunifanyia mawasiliano kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 na tutaweza kukusaidia matatizo yako popote ulipo, sio mpaka ufike ofisini. Kama uko nchi yoyote, Kenya, Uganda, Malawi, Zimbabwe, Kongo, Nigeria, kote huko tunafika kuweza kuwatibia watu, tunaweza kuwasaidia kupitia majina yenu. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa kuwaelimisha katika tafsiri siku ya leo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.